Swala la mwanaume kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, hili ni swala ambalo linaonekana halijakubaliwa moja kwa moja na wanawake. Hata kama wanalikubali, basi wanalikubali kwa shingo upande sana, labda kwa kulazimishwa ama matakwa ya dini zao waliopo. Lakini kwa nini jambo hili licha ya kuonekana upande mwingine haujaridhia kwa 100%, bado wanaume tunaendeleza zoezi letu la kuongeza wake? Yani hatuna mke mmoja, tuna mwanamke zaidi ya mmoja. Wengine wanakwenda mbali kabisa, wanawake hadi watano. Na hiyo ni kutokana na baadhi ya wanaume wakisimamia vipengele fulani kwenye dini zao, kwamba dini zinaruhusu wao wawe wana mwanamke zaidi ya mmoja, vile tu waweze kuwahudumia na wote kuwapa haki sawa. Lakini hivi ni kweli Mungu aliruhusu jambo hili? Ni kweli Mungu anakubaliana nalo, au haya ni maamuzi na mipango ya binadamu duniani, kwamba wao kwa ajili ya tamaa zao wakaamua kuongeza mke mwingine, mke mwingine na mke mwingine? Leo nimekuja na majibu tosha kabisa ambayo yatakufanya kuufungua ufahamu wako kwamba ni nini kinatakiwa. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na kuoa mke zaidi ya mmoja? Na kama kuna ukweli, je, Mungu anaruhusu jambo hili au anapingana nalo? Na kama aliruhusu, ni wapi alithibitisha? Na kama anapingana nalo, ni wapi pia alithibitisha? Kikubwa ungana nami, na kupitia jambo hili la kuwa na mke zaidi ya mmoja, nitatumia maandiko ya kitabu cha Mungu kwenye upande wa Biblia wanachokitumia Wakristo wote duniani. Na hii itanifanya nikuorozeshe baadhi ya watu waliopatikana kwenye kitabu cha Biblia walioamua kuwa mke zaidi ya mmoja na ni nini kiliwakuta. Biblia inaanza kutufunulia na kutuweka wazi kabisa kwamba mtu wa kwanza kuanza kutajwa duniani kuwa na mke zaidi ya mmoja, huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Lameki. Lameki anapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 4 pale kwenye mstari wa 19 hadi mstari wa 24. Inaonyesha jinsi gani ambavyo Lameki alioa wanawake wawili. Alimuoa Ada na alimuoa Sila. Lakini licha ya Lameki kuoa wake wawili, kiukweli Lameki hakuwa mtu mwema mbele za Mungu. Maandiko ukisoma vizuri zaidi pale inaonyesha Lameki alikuwa ni muuaji. Aliwahi kumuua mtu kwa kumchubua tu kidogo, aliyekatisha maisha yake. Yuko mtu mwingine pia ambaye naye alikuwa na wanawake wawili. Huyu kwenye kitabu cha Mwanzo pia anaitwa Abraham. Abraham naye ni mmoja kati ya watu ambaye alikuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, na hii ni kutokana na mke wake Sarai kukosa uwezo wa kupata mtoto, na miaka ikawa imeenda, basi mke wake akamwamuru mmewe aweze kuzaa na mfanyakazi wao, na hili ni jambo ambalo mme wake alilikubali kwa 100%, akalitendea kazi jambo hilo. Ila kilichotokea, bibie baada ya kufanikiwa kupata mtoto na baba mwenye nyumba akaanza kumnunia mama mwenye nyumba, amani ikatoweka. Hivyo tunapata jibu la pili kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja ama ndoa ya mitara lazima amani itoweke, kama lililomkuta Sarai pamoja na mume wake Ibrahimu, ndoa yao ikaingia dosari. Lakini maandiko yanatusimulia mtu mwingine pia ambaye naye alikuwa kwenye ndoa za mitara. Huyu anaitwa Esau. Esau alioa wanawake wawili wa Kihithi waliosababisha huzuni kubwa kwa wazazi wake, Isaka na Rebeka. Kiukweli ndoa za mitara ni lazima ziwe na shida fulani, na ili kulijua zaidi jambo hili la Esau, kasoma kitabu cha Mwanzo 26 ule mstari wa 34 hadi 35. Maandiko yanajaribu kuweka wazi juu ya kile tu ambacho kilitokea kwa Esau na ndoa yake ilivyoleta shida, kwa sababu wazazi hawakulipia moyoni, ndio maana walionyesha huzuni wa hali ya juu kweli kweli. Lakini bado maandiko yanatusimulia mtu mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Gideon. Huyu alikuwa ni kiongozi mkuu na ni jasiri kweli kweli. Alifanikiwa kupata watoto 70, na hii ni kutoka kwa wanawake wengi tofauti tofauti. Licha ya kuwa na wanawake wengi pamoja na watoto 70, Gideon alikuwa na mchepuko, Naye mchepuko alimzalia mtoto. Kikawaida huyu ni aina gani ya baba ambaye angeweza kuwahudumia watoto 70 wote kwa haki sawa? Unagundua ni jambo lisilowezekana kabisa. Hivi si jinsi ambavyo Mungu anataka. Kama utashindwa kuwalea watoto wako wote, basi moja kwa moja unamkosea Mwenyezi Mungu. Lakini maandiko pia yanajaribu kutueleza mtu mwingine kwenye Biblia kwamba naye alikuwa na wanawake wengi kweli kweli. Yepi yalimkuta? Huyu anafahamika kwa jina la Mfalme Suleimani, ni mfalme maarufu kweli kweli kwenye simulizi za Biblia. Huyu alifanikiwa kuwa na wanawake 700 na binti za wafalme pamoja na michepuko 300. Hili ni jambo la kushangaza kweli kweli, na hichi kama ulikuwa hujui ndicho kilichoangusha utawala wa Suleimani kwa sababu ya ndoa zake nyingi alizokuwa nazo. Ukitaka kupata ushahidi wa jambo hili, nenda kasome Wafalme wa Kwanza 11 kuanzia mstari wa 3 pale hadi mstari wa 13, utapata ukweli kuhusiana na kuanguka kwa utawala wa Mfalme Suleimani. Kwa hawa wachache niliyokutajia kwenye Biblia walioonekana kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, hakuna sehemu popote ambapo tumeona ndoa zao zilikuwa zikiongelewa kwa mema, ila tumeona tu ndoa zao zimekuwa zikijawa na matatizo kila kunapokucha. Hii haijabadilika hadi leo, na ndio maana ndoa nyingi za sasa zimejawa na matatizo kweli kweli. Lakini upande wa pili, maandiko kwenye Biblia yenyewe yanaendelea kutusisitiza ukweli wa kuwa na mwanamke mmoja na si kuwa na wanawake wawili kwenye ndoa yako. Kama ukisoma Mwanzo mlango wa 2 ule mstari wa 23 hadi mstari wa 24, maandiko yanasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana, ataungana na mkewe. Kama ukisoma ndani zaidi, hakuna sehemu yoyote ambapo Biblia imepaswa mwanaume awe na mwanamke zaidi ya mmoja. Hata ukisoma Mathayo ile 19 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 9 inazungumzia taraka. Yesu jinsi alivyodhihirisha na kuthibitisha kwamba juu ya kuachana, na kama ukiachana na sababu ya kuachana iwe ni sababu ya uasherati na si jambo lingine. Na akakumbushia zaidi Mungu ambavyo alisema alichokiunganisha yeye katu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Kwa haya machache ambayo nimekupa leo kuhusiana na shida na matatizo mbalimbali ambayo yanatokana kwenye ndoa za mitala, nadhani utakuwa umenielewa. Sina nia mbaya kwa wewe ambaye upo kwenye ndoa za mitala, ila nilikutaka uelewe jambo. Lakini pia wewe ambaye unatamani kuwa na ndoa ya mke zaidi ya mmoja, tafadhali fikiria zaidi ya mara mbili. Kikweli dini yako inaruhusu, lakini nje na dini yako maisha yako yatakuwaje? Kama utaweza kuamudu wanawake hao, basi sisi tunakutakia kila la heri. Lakini kama utateteleka, jua wazi kabisa ndoa hiyo haikufai. Kama una lolote la kuandika, kunijazilizia, kunikosoa, kunijenga na kukaribisha kuandika hapo chini. Asante, tukutane kwa wakati mwingine.